Leo ni Januari 10, 2022. Karibu sana mtazamaji wetu wa Mandai Online TV kwenye kurasa za magazeti, ili nami niweze kukusomea vichwa vya habari ambavyo vimepewa kipaumbele kwenye magazeti ya hapa nyumbani Tanzania leo. Jina langu ni Billy Daima na magazeti ambayo yamenifikia mezani mwangu ni gazeti la Mwananchi, gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, gazeti la Uhuru ukweli daima, gazeti la Jamvi la Habari, gazeti la Zanzibar Leo. Hili ni gazeti ambalo huandika habari zake kutoka kule visiwani Zanzibar, lakini pia gazeti la Mwana Spoti, kata kiu yako ya kimichezo na burudani, gazeti la Champion na gazeti la Ijumaa. Kikubwa usisahau kusubscribe YouTube channel yetu, bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kuzipata taarifa zetu. Nami bila kupoteza wakati niende nikakusomee kurasa za magazeti hii leo, na ninaanza kulisoma gazeti la Mwananchi. Ukurasa wake wa mbele linaandika kibarua kigumu mawaziri wapya, wachambuzi waeleza matarajio ya wananchi watakayokumbana nayo. Rais Samia kuwaapisha Ikulu ya Chamwino jijini Dodoma. Binti adaiwa kumuua mama kisa mashamba. Kesi za kina Mbowe na Sabaya kuendelea leo. Askari JWTZ adaiwa kumlisha mtu saruji. Lakini pia ukurasa ule wa 15 utakutana na habari inasema makumbusho binafsi yasaidia kulinda tamaduni za Wakinga. Hakikisha upitwi na nakala ya gazeti hili ili uendelee kuhabarika zaidi. Na nikiliacha gazeti la Mwananchi na likamata gazeti la Nipashe. Gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii lenyewe linaandika kipyenga mbio uspika, CCM kuanza mchakato na yataja vituo. Ukurasa wa pili utapata habari hiyo kwa undani zaidi. Mtazamo wa wadau baraza la mawaziri, lakini kilio bei ya mahindi kupaa. Ukurasa ule wa tatu wa gazeti hili utapata habari hiyo kwa undani zaidi. Lakini pia ipo habari inasema uamuzi mdogo kesi ya Mbowe kujulikana leo. Ukurasa ule wa nne wa gazeti hili la Nipashe, habari hiyo imeandikwa vizuri kabisa. Lakini katika habari za michezo kwenye gazeti hili ukurasa wa mbele ni Simba na Yanga zaanza kutafutana. Ukurasa wa 24 wa gazeti hili utapata habari hiyo kwa undani zaidi. Na nikiliacha gazeti la Nipashe na likamata gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, lenyewe linaandika vita ya kumrithi Ndugai ya anza CCM. Vita ya kumrithi Ndugai ya anza CCM. Askofu atoa ushauri mzito kwa Rais Samia, lakini Job Ndugai azidi kubanwa kivingine. Habari zaidi utaipata ukurasa ule wa nne wa gazeti hili la Majira. Lakini pia ipo habari inasema wanafunzi kusajiliwa kulipwa kidigitali. Ukurasa wa tatu wa gazeti hili utapata habari hiyo. Lakini wanadiplomasia wa Marekani kujadili vikwazo kama Urusi. Lakini kigogo ACT ajitoa kuwania uongozi. Ukurasa ule wa 10. Ikiliacha gazeti la Majira na likamata gazeti la Uhuru ukweli daima, lenyewe linaandika wadau wapongeza baraza la mawaziri, shaka tutalinda mapinduzi kwa nguvu zote. Ukurasa wa tatu wa gazeti hili utapata habari hiyo kwa undani zaidi. Lakini Rais Dr. Mwinyi ataka wanasheria Zanzibar kuleta mageuzi kiuchumi. Gazeti hili linaandika habari hiyo kwa undani zaidi ukurasa ule wa 5. Lakini pia CCM yaanika mchakato kumpata mrithi wa Ndugai. Ni Mchakato gani huo? Hakikisha kwamba upitwi na nakala ya gazeti hili ili uendelee kupata habari hizi kwa undani zaidi. Majaliwa atoa maagizo wasimamizi wa miradi, ukurasa wa 3 utapata habari hiyo kwa undani zaidi. Lakini RC wa Tanga asifu fedha za Uviko 19. Gazeti hili la Uhuru, hakikisha unajipatia nakala yako ili uendelee kuhabarika zaidi. Na nikiliacha gazeti la Uhuru nalikamata gazeti la Jamvi la Habari, lenyewe linaandika CCM yafungua milango wenye nia ya uspika. CCM yafungua milango wenye nia ya uspika. Lakini Shaka atangaza fomu zitakazochukuliwa kuanzia Januari 10, yani leo, hadi Januari 15 mwaka huu. Mchujo utafanyika Januari 17, asisitiza wanachama kujipima kabla hawajapimwa. Ukurasa wa 4 utapata habari hiyo kwa undani zaidi. Lakini baraza la vijana wasomi na kundi maalum, wizara mpya ikiwemo maendeleo ya jamii pamoja na wizara ya kazi, ajira, vijana na wenye ulemavu zaleta tumaini jipya. Wasomi wasema ni baraza la kimkakati lililojaa damu changa. Wazee wa sifa kubadilishwa George Mkuchika, lakini anaswa na jino la tembo akilificha darini. Ukurasa wa 4 utapata habari hiyo kwa undani zaidi. Majaliwa aweka jiwe la msingi kituo cha afya Pemba. Ukurasa ule wa 5 wa gazeti hili la Jamvi la Habari utapata habari hiyo ikiwa imedadavuliwa kwa undani zaidi. Na nikiliacha gazeti hili la Jamvi la Habari na alikamata gazeti la Zanzibar Leo, lenyewe linaandika Dkt. Mwinyi, tutaendelea kuimarisha mazingira ya kufanyia kazi. Apongeza uamuzi wa kujenga mahakama kuu mpya, awataka watendaji kulitunza kutoa huduma bora. Lakini CCM yaanika mchakato kumpata mrithi wa Ndugai. Ni katika gazeti hili la Zanzibar Leo utapata habari hizo kwa undani zaidi. Majaliwa aimiza amani, mshikamano kuchochea maendeleo. Ukurasa ule wa 3 wa gazeti hili la Zanzibar Leo, habari hiyo imeandikwa kwa undani zaidi. Lakini Othman aimiza uwekezaji wa viwanda. Ukurasa ule wa pili wa gazeti hili utapata habari hizo na nyingi zaidi. Hakikisha upitwi na nakala ya gazeti hili. Na gazeti la Zanzibar Leo linanifanya niangazie na kutupia jicho kwenye kurasa zile ambazo huandika habari za michezo na burudani, na mkononi mwangu nalikamata gazeti la Mwana Spoti. Lenyewe ukurasa wake wa mbele linaandika Zanaco yavunja ukimya, yaanika kila kitu, yakiri Yanga imewahi. Ni katika gazeti hili, habari hiyo utaipata kwa undani zaidi. Tukutane pale pale muda ule ule. AFCON vita nzito, katika gazeti hili habari hizo zimeandikwa. Lakini Kotei ashushwa usiku mnene. Hakikisha upitu na gazeti hili la Mwanaspoti ili uendelee kupata habari za kimichezo na uhabarike kispoti zaidi. Na nikiliacha gazeti hilo la Mwanaspoti nalikamata gazeti la Champion, lenyewe linaandika Pablo ampigia saluti Nigeria, awafunika Moukoko Shibobu, anaandaliwa mkataba. Lakini pia ipo habari inasema bosi Yanga afunguka kinachoendelea kwa Phiri, Simba tunawafunga Namungo, tunachukua kombe. Nusu fainali kombe la Mapinduzi ni Yanga dhidi ya Azam, Simba dhidi ya Namungo. Kaze awapangia mtiti mzito Azam. Lakini AFCON yaanza kwa skendo, yasaka winga wengine, huku habari ambayo nyingine imepewa kipaumbele ni mashine ya mabao Yanga yatua da.
Hakikisha upitwi na nakala ya gazeti hili la Championi ili uendelee kuhabarika, kuburudika kwa njia ya habari kupitia michezo. Na nimalizie na gazeti la Ijumaa, gazeti ambalo huandika habari za mastaa wa hapa kwetu Tanzania za ndani kabisa. Zuchu akiolewa na Mondi amekwisha, za ndani kabisa, linaandika hivyo gazeti hili la Ijumaa. Lakini pia hali si shwari Konde Gang, Faima ana mimba ya Rayvanny. Gazeti hili linaoji na kuuliza, he, kumbe Diva ni mke wa mtu? Hakikisha upitwi na nakala ya gazeti hili la Ijumaa ili uendelee kujua udaku wa wasanii wetu na mastaa wetu mbalimbali. Na hivyo ndivyo ambavyo unahitimisha kurasa za magazeti hii leo Jumatatu ya tarehe 10 2022. Jina langu mimi naitwa Billy Daima.